Sisi ni Habari Kwanza. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe. Asante. Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, tukiwa kwenye majonzi ya kumpoteza ndugu yetu Pancho Latino, producer maarufu nchini Tanzania aliyehusika kwenye kutengeneza nyimbo za wasanii mbalimbali wa Bongo Fleva ikiwemo Baby Candy ya Dully Sykes. Kuna jambo moja ambalo lilitokea, pengine Watanzania wote tulifumbia macho na kuona kwamba muda wake haujafika ama haitokuja kutokea. Unaweza ukasema hivyo. Benard Paulo, msanii wa Bongo Fleva, tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2015 alipata kuandika kwamba kuna siku atakuja kupoteza maisha, kiongozi, msanii, mtu maarufu ama wa Tanzania kule kisiwani Mbudya. I have bad feelings. Hayo ni maneno ambayo Benard Paulo ama Ben Pol alipata kutweet kupitia ukurasa wake wa Twitter tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2015. Miaka mitatu sasa imepita. Leo hii msanii ama producer Pancho Latino anapoteza maisha kule kisiwani Mbudya. Ben Pol huyu hapa kwenye simu atatueleza kinagaubaga kwa nini alifikiria kuandika vile, aliona nini mbeleni na nini hasa kifanyike. Ben Pol,
Ni kweli wewe ambaye ulitweet hivyo?
Ni kweli mimi nilitweet kwa sababu mwaka huo nilikuwa nimepata ajali ya boti ya mvuto,
Naam. Okay, sasa labda kitu gani hasa ambacho kilikusukuma wewe kufanya yani nini kilikupa hiyo vision kwamba kuna tukio kubwa ama kuna msanii atakuja kupoteza maisha kule Mbudya?
na kwa sababu watu wanapenda kwenda Mbudya, watu wote, watu wasanii, watu wananchi wa kawaida na watu ambao wanakufa kwenye ratiba za Mbudya ni wengi sana, ila sasa kwa sababu wengine sio maarufu, hawajulikani, hawasemi. Unajua, wanakuwa wanajua tu familia zao na marafiki zao. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakikuwa kinachukuliwa hatua yoyote ile, labda kuboresha boti au kama insurance au vitu gani, ni vitu ambavyo havipo, kwa sababu hata sisi tulipopata ajali ya boti ilitusumbua sana, kwa sababu boti hazina insurance, hamna kitu gani, yaani hakuna mfumo ambao uko rasmi wa usafirishaji, usalama na vitu kama hivyo. Kwa watu wanaenda wanafaidisha watu, lakini usalama wao unakuwa mdogo.
Labda baada ya tukio lilo la wewe kukutwa na ajali na kuona kwamba kuna uwezekano pengine wa ajali kubwa kutokea, kuna hatua zozote ambazo pengine ulifanya kutaarifu mamlaka na mambo mengine?
Sisi tulianza kuprocess, tulifanya kabisa kesi, umeona, tulifanya kabisa kesi, lakini kuna vitu ambavyo vikawa haviko sawa, kwa sababu wale wenyewe wanaendesha boti wanaonekana hawaeleweki, wako chini ya institution gani, wako chini ya nani gani. Kwa hiyo watu wengine tu walipotea, kama wale walikuwa wanaendesha boti alipotea, yaani hajulikani, hajaandikishwa popote, hajulikani yuko chini ya hoteli gani. Hiyo hoteli yenyewe ambayo ilikuwa ndio watu wametokea hapo, yenyewe nayo inakana, hawajui. Yaani hakuna maandishi yoyote, hakuna nani yoyote, boti haina insurance, hamna chochote. Ni kama watu wanafanya vitu kisera juu kwa juu, alafu mtu akifa au ikitokea matatizo hakuna pa kumshikia.
Okay, kwa kimsingi wanachojaribu kusema ni kwamba mamlaka husika hazijaweka mikakati madhubuti kudhibiti watu ambao wanaenda kwenye kisiwa cha Mbudya.
Na haziwajui watu wanaosafirisha watu
Kwa maana yake sio tu ajali, pengine tunaweza kusema kwamba mtu unaweza kakodi pale boti uende Mbudya ukatekwa katikati ya maji na hakuna mtu ambaye atafahamu.
kabisa, na watu hawajulikani popote, hawajaandikishwa popote, hawako chini ya nani yoyote, kwa mtu anapotea
Okay, wewe unadhani nini sasa kifanyike?
hapo. Kitakufanyika kwamba hizo boti zipigwe marufuku, watu waandikishwe, wajulikane ni nani na nani wanafanya hizo biashara. Taratibu nyingine za insurance za afya, insurance za maisha zikatiwe, umeona? Yaani watu wawe rasmi kutoa hiyo huduma, ili hata kama ikitokea chochote mtu hawezi kukimbia.
Okay, sawa, lakini kwa upande wa msiba ambao umeshatufika kwako wewe umeuchukuliaje, na kama umeshafika msibani mpaka sasa hivi?
Bado sijafika msibani, ndio najipanga hapa niweze kufika, kwa sababu msiba taarifa nilipata nikiwa kwenye Purukushani za hapa na pale, lakini natarajia baadaye jioni hii nitajumuika pale na ndugu zangu. Na kiukweli ni msiba ambao umetugusa wote. Pancho ni mtu ambaye ana mchango mkubwa kwenye industry, amefanya kazi na wasanii wengi, mimi mwenyewe nikiwemo, kupitia kolabo mbalimbali. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa bado ana potential ya kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo ni pigo kusema kweli, ni pigo kwa tasnia, ni pigo kwa vijana wenzake.
Okay, shukrani sana Benard, na uwe na jioni njema huko, na pole sana kwa msiba wa Pancho Latino.
Shukrani sana.
Sawa, kazi njema bro.
Asante.